Kuliaje mimi? Eh? Yaani umetoka kazini, umerudi mpaka nyumbani, unashindwa kuingia ndani kuniachia hela matumizi.
Utaishi hivyo hivyo utakavyoishi. Kwa sababu kama ulivyotoka asubuhi kwa mabwana zako na nikathibitisha kabisa nilivyokunusa, harufu ikawa ni ile ile nilikuwa naitaka mimi. Sasa mimi nimetoka kwa watu zangu kwenda kustarehe, kupasha mwili wangu kidogo. Kama uamini njoo ninuse kidogo.
Yaani na huyo kiongozi ambaye kakuchagua wewe mpaka kakupa hiyo kazi, alikuwa hajielewi kama wewe ulikuwa hujielewi. Angemchagua mtu ambaye ana akili timamu, lakini sio wewe. Wewe inavyoonekana akili mbili zako zimetoka. Afu haujielewi. Sijui hata ilikuwaje mpaka nikaolewa na mwanaume kama wewe.
Yaani unavyoona wewe umekosea. Na mimi hivyo hivyo nimekosea. Hapo hapo ulipokosea wewe. Naelewana eh? Yaani hapa mke wangu sasa kilichobaki, wewe ushapasha mwili wako na mimi nishapasha mwili wangu. Kinachofuata kwenda ndani, tunalala mzungu wa nne. Yaani wewe utageukia huku na mimi nageukia huku. Ngoma draw.
Mzungu wa nne. Yaani kila mmoja na mambo yake. Tusifuatiliane, si ndio? Sawa, hamna shida. Mimi naenda kumuona shoga yangu hapo.
Yaani unataka uende mara ya pili tena. Yaani mimi sijaenda, wewe unataka urudie tena mara ya pili. Wakuwa na heshima kidogo. Jua kama unaishi na nani mundani.
Kwa tutaonana baadaye.
Ah, wewe.
Bwana niache.
Ah, wewe tulia uondoke.
Niache bwana.
Ah, tulia hapa.
Sasa unaniacha bila hela ya kula.
Ah.
Mimi nataka nikachukue hela ya kula bwana, niache.
Mimi sitaki, mimi nitakupa hela kwa nimerudi nayo bwana. Hela nimerudi nayo bwana, hamna uendi kokote.
Niache bwana.
Kama ni mara ya pili tufanye sio nyewe ndani humo.
Haya. Okay, basi sawa. Niachie basi, mimi siondoki.
Na?
Siondoki. Siondoki ndio.
Wewe bwana njoo bwana hapa. Hakuna kuondoka mtu bwana hapa.
Ah, Felista, vipi?
Poa.
Mbona huonekani siku hizi? Yaani na kama siku tatu hivi sijakuona.
Nilikuwa na mgonjwa. Kwa ndo maana siku mbili tatu hizi nilikuwa sipo.
Pole sana. Sema nini, vipi? Jimbo lishapata mtu mwingine au bado liko huru?
Ah, nakusikiliza wewe tu.
Kwa vipi, tutaweza tukaenda geto? Manake kwanza nimefurahi kukuona. Kwa hiyo tutaweza tukaenda geto kaniliwaza kidogo.
Kwa sasa hivi hatuwezi kwenda kwa sababu sinajua saizi mchana. Kafanya maandalizi kidogo ya kula alafu baadaye tutaonana.
Ah, sio mbaya. Tutaweza tukaongozana tukaenda mpaka huko unakoenda. Zeni mambo mengine yatafuatia.
Basi sawa, twende. Inawezekana ukaenda kununulia hivyo ninavyovihitaji huko nakoenda.
Usiwe na wasiwasi kabisa. Mambo yataenda vizuri.
Haya.
La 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 la. Raha sana. Oh, sijui mimi eti mwenye mama nyumba nyo mama nyumba sauti huna. Na ole wako niondoke. Yaani ole wako niondoke nitoe mguu hapa ndani. Utatolewa hizo kwato. Utanyoshwa humu ndani.
Usizani nimenyamaza hapo kuna mimi ni mjinga. Na akili zangu timamu nakwambia. Haya.
Tunajua kutengeneza vitu bana. Watu hatujaumbwa kibahati mbaya, tumeumba kwa kutengeneza. Sajichanganye. Takuvuruga kama uji wa mtoto mdogo.
Ogwe, we kitoto wewe. We kitoto wewe. Jiangalie vizuri, nakwambia jiangalie. Oh.
Wewe, mimi mtoto? Mimi mtoto? Kaa vizuri na mmeo muulize akufafanulie. Angalia usiniite tu mtoto. Ukaja kuyakanyaga. Hiyo nakuachia hiyo kazi wewe uchunguze sawa.
Yaani wewe ushukuru Mungu tu huyo kinyago mwenzio amelala huko chumbani. Vinginevyo ningekufiti, ningekufuga furuga wewe. Ho, zani mimi nawaogopa kitoto kidogo adabu huna. Pumbavu wewe. Wanyoko. Ase. Yaani wewe.
Mume wangu. Mimi sasa nimeenda kuoga, tuje tuendelee.
Ah, sasa mke wangu sinapunga upepo bwana.
Sasa upepo gani unakuja kupunga na wakati hatujafika popote? Eh? Yaani umeshindwa kunifikisha hata Mbezi.
Umeshinda hata kunifikisha visiwani Zanzibar, umekuja kukaa hapo. Kweli jamani?
Sasa mke wangu na rafiki yangu hata hapo nilipokufikisha naye panatosha. Huko Pemba ni mbali sana, Pemba huko au ukitaka kwenda Mbezi hata Kifurusi panatosha. Hapo nilipokufikisha palipobakia kumalizia.
Yaani ndio maana mimi nasemaga hivi, bora tu niende hata kwa shoga yangu, ningerudi hapa, ningekuwa fresh, nisingetaka hata kulalamika. Ningekuwa nacheka tu. Nisikie nikwambie, mimi naenda kwa shoga yangu.
Wewe. Basi mke wangu napamalizia mimi sasa hivi nakuvusha hadi kisiwani, visiwa vyote namaliza. Ngoja nije.
Wifi, wewe unaishije na mume wako wewe? Eh? Mimi siwaelewi. Nyinyi mnaishije?
Lakini wifi, mimi kiukweli kakako nashindwa kumuelewa. Kila siku yeye amekuwa mtu wa kuniambia kwamba hawezi, yani hawezi akanihudumia. Kwa kweli mimi wifi nimeshachoka. Nimeshachoka yale maisha pale nyumbani.
Majukumu muda mwingine wanaume wanachoka. Msio mnalazimisha vya kitandani kila siku, muda mwingine mnawapumzisha. Watoto wa siku hizi sio mna shida gani?
Wifi, ongea na kaka yako. Mimi nimeshachoka, itafikia hatua nitaondoka kwetu. Kwa sababu haiwezekani nakaa nyumbani, nipo pale namsaidia kila kitu, namfanyia kila kitu, lakini mimi kunipa haki yangu ya msingi kama mwanamke hawezi.
Sasa kwa hiyo wewe kukizungusha huko mtaani kila mtu awe anachapa anatembea anachapa anatembea, unakuwa dana dana sasa, kila mtu anapiga pasi huyu anapigia pasi yule. Unakizungusha tu.
Ni bora tu nikakizungusha, nikampa kila mtu, lakini sio huyo kaka yako. Kila siku mtu amekuwa amechoka amechoka. Hata ni wewe kweli wifi ungeweza? Mimi kiukweli ya maisha nimeshachoka. Yaani nimechoka kabisa. Hata wewe wifi. Yaani ungekuwepo wewe hapo. Mumeo yupo hapa, hakupi chochote kile unachokitaka. Unamfulia, unampikia, yani vitu vyote unamfanyia. Lakini huduma ya msingi kama mwanamke hakupi. Ungelizika kuendelea kukaa hapa?
Ha. Ha. Jova. Hey, umeanza kunipanda kichwani kwenye nyumba yangu mwenyewe. Sumuka, toka nje. Nenda bwana wewe, usinichanganye kuja kuni.
Sawa, mimi natoka, lakini najua wewe ndio unamsababisha yote hayo mdogo wako. Mimi naondoka.
Ah, kipele kile. Watu vifupi, huyu naye alijichanganya, vifupi vibishi vina matusi, vina dharau na kiburi. Hai, kwenye nyumba yangu anza kunifananisha mimi na mume wangu. Sema kweli nyumba nao muhimu, mimi mwenyewe ningekuwa sipewi nisingekaa.
Oya, mme wako namdai. Alafu ananikimbia muda wote, ananikimbia kimbia tu. Siku ile wewe nimekwambia na wewe umeleta dharau zako, sasa hivi ushaanza kunikimbia. Sasa leo basi, zangu ama zako, unilipe pesa yangu au niondoke na wewe?
We mpuuzi nini?
Mimi mpuzi, ushaanza kuleta dharau. Oya we. Oya, unaletea masiala.
La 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 la. Oh, mamdogo. Ti nyumba nzuri, nyumba nzuri. Nyumba yenyewe imechakaa, ieleweki. Anyway, mamdogo, huu mguu unauona leo unang'oa. Na kuacha leo kwa amani.
Asante Yesu. Shidi naondoka nyumbani. Maki wewe ulikuwa ni mzigo. Tena mzigo wa dhambi. Bora ulikuwa mzigo wa kawaida, mzigo wa dhambi wenye misumari na mimi nina upara. Hey, hatimaye unangoa. Nenda mama, unachelewa.
No, no, no. Unaenda wapi? Taratibu. Usishangilia sana mguu wa kung'oa. Unaacha bonge moja la surprise. No. Lakini akili yako bado ni nzito sana kuchangamua. Huu mguu unaufurahia huu. Unakupa bonge moja la zawadi. Lakini kitu kingine ambacho hutaki kusahau, kale kakauli kako kakuniita mtoto mtoto. Mimi sikuwa mtoto, nilikuwa mke mwenza. Mbona unashangaa sana? Ah, lakini wasidili na watu ambao akili zao zitumia akili. Bye. Sikilizia kwa muda. Boo!
Mke mwenza? Kwamba humu ndani mimi nilikuwa naishi na mke mwenzangu. Huyu mwanaume akili zake atarudi hapa.
Yaani wakuniletea mimi mwanamke humu ndani nalala naye naamka naye najua ni mtoto kumbe ni mke mwenzangu. Kisu kiarangike, dunia imeharibika sana. Hey. Kuna wengine wana moyo mgumu. Dada, bora umeondoka, maana ningekuua. Yaani simu saa hizi asubuhi tushachanganyikiwa. Hey, kama ni madeni hatulipi.
Mapenzi yanachanganya takupenda na uko.
Hey! Hey. Jehova hiyo weta. Wewe ngoja. Subiri. Baba, patikana wewe, patikana rwanyoko se, patikana. Kwa nini hapatikani? Huyu. Hey, ameuza nyumba wakanya. Wewe lavu we. Sinio huko huko ndani. Patikani. Ngoja kwanza. Baba yako mdogo wakati anaondoka ulimuona?
Hapana.
Oh.